Bajeti hii inajumuisha shilingi bilioni 25.95 kwa ajili ya matumizi mengineyo kwa wizara na taasisi zake, ambayo ni sawa na asilimia 61.17 ya matumizi ya kawaida kwa mwaka wa fedha 2019/2020. Aidha, wizara imetenga shilingi bilioni 16.47 kwa ajili ya mishahara ya watumishi wa wizara na taasisi zake ambazo ni asilimia 38.83 ya bajeti ya wizara ya matumizi ya kawaida. Maoni, ushauri na mapendekezo ya kamati. Mheshimiwa Spika, kamati yako imetekeleza majukumu yake ya msingi yaliyoainishwa katika kanuni ya 98, kanuni ndogo ya kwanza na kanuni ndogo ya pili pamoja na kanuni ya 117 kanuni ndogo ya 11A ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016. Hivyo basi, kamati ina maoni na ushauri ufuatao kwa Wizara ya Madini. Usimamizi na ukusanyaji wa maduhuli. Matarajio ya makusanyo ya maduhuli yasiyoendana na ikama ya wafanyakazi na vitendea kazi muhimu kwa Tume ya Madini ni changamoto kubwa kwa ufanisi wa kazi na ufikiaji wa malengo. Hivyo, kamati inashauri serikali kuajiri wafanyakazi wa kutosha na kupeleka vitendea kazi ili kuimarisha ufuatiliaji na usimamizi na uratibu wa shughuli za uendeshaji wa masoko ya madini nchini na hatimaye kuongeza ufanisi na tija katika ukusanyaji wa maduhuli. Usimamizi, uratibu na uendeshaji wa masoko ya madini. Kuanzishwa kwa masoko ya madini kunahitaji kuenda sambamba na wafanyakazi wa kutosha kwenye masoko hayo. Bila ya kuwa na idadi stahiki ya wafanyakazi, masoko hayo yanaweza kuwa kero kwa wafanyabiashara na uchochoro au kichaka cha rushwa. Kamati inashauri kuimarisha na kusimamia minada ya mauzo ya madini nchini na kuhakikisha kuwa masoko hayo yanakuwa na wafanyakazi wa kutosha wenye weledi wa masuala ya madini na masoko ili kuvutia wafanyabiashara wengi wa kimataifa na wa ndani ya nchi na kushiriki katika minada ya madini. Utoroshaji wa madini. Utoroshaji wa madini hasa Tanzanite na dhahabu kwa muda mrefu umeikosesha serikali mapato na hivyo kusababisha nchi kushindwa kunufaika ipasavyo na rasilimali hizi. Licha ya serikali kudhibiti utoroshwaji wa madini kuliko vipindi vingine, licha ya serikali kudhibiti utoroshwaji wa madini kuliko vipindi vingine, kamati inaishauri serikali kuendelea kuweka mikakati endelevu na mbinu za kisasa ili kudhibiti kikamilifu utoroshaji wa madini na biashara isiyo rasmi ya madini ili serikali iweze kukusanya mapato ya kutosha. Ajira kwa watumishi wa wizara na taasisi zake. Taasisi nyingi zilizo chini ya wizara zinakabiliwa na uhaba wa watendaji, hivyo kuathiri usimamizi na utendaji katika shughuli mbalimbali za utekelezaji wa majukumu ya taasisi hizo. Hivyo kamati inaishauri serikali kutoa vibali vya kuajiri watumishi kwa mujibu wa ikama ya taasisi hizo ili kuleta ufanisi na kuziwezesha taasisi kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Ujenzi wa masoko ya madini nchini. Kamati inatambua umuhimu wa kuanzisha masoko ya madini nchini na kwamba yatawezesha serikali kudhibiti biashara ya madini, kukusanya kodi na maduhuli kwa uwazi na kuvutia wauza madini wa ndani na nje ya nchi. Hivyo, katika ujenzi wa masoko ya madini nchini, kamati inaishauri serikali kuzingatia uwepo wa masoko yenye tija kwa kujenga masoko maeneo ambayo yanapatikana madini kwa wingi ili kuleta tija na matumizi mazuri ya rasilimali. Uwazi wa mikataba na makusanyo yatokanayo na sekta ya madini. Uwazi na uwajibikaji katika sekta ya madini utawezesha nchi kunufaika zaidi na rasilimali zake kwa kuwa kila kitu kitakuwa wazi kwa wananchi. Hivyo basi, kamati inashauri serikali kuendelea kuboresha uwazi na uwajibikaji katika sekta ya madini ikiwa pamoja na kuiwezesha taasisi ya TEITI kifedha ili iweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi, ikiwemo kutoa taarifa juu ya mikataba pamoja na mapato ya makusanyo yatokanayo na biashara ya madini. Ukamilishaji wa utengenezaji wa kanuni. Uwepo wa kanuni za madini utarahisisha utekelezaji wa sheria ya madini sura ya 123 kwa ukamilifu wake. Mpaka sasa serikali haijakamilisha utengenezaji wa kanuni zote chini ya sheria hiyo.
Kamati inashauri serikali kuharakisha utengenezaji wa kanuni za sheria ya madini sura ya 123 ili kutoa ufafanuzi juu ya masharti ya sheria hivyo kuhusu uchimbaji wa rasilimali ya madini. Uendelezaji wa wataalamu katika masuala ya jiolojia. Kwa kuwa wakala wa jiolojia nchini unakabiliwa na changamoto ya upungufu wa wataalamu wenye taaluma stahiki kama vile wakemia wa jiolojia, wahandisi wa jiolojia, kamati inashauri kuwekeza kwa kutoa fursa za masomo kwa wananchi na watumishi mbalimbali katika taaluma hizo ili kuweza kupata wataalam. Aidha, serikali iboreshe maslahi ya watumishi. Elimu kwa wafanyabiashara wa madini kuhusu sheria ya madini. Kamati imebaini kwamba kuna uelewa mdogo wa sheria ya madini kwa wafanyabiashara wa madini pamoja na wachimbaji ambao unasababisha migogoro na hivyo kusababishwa kutokulipwa kwa baadhi ya tozo. Kutokana na hali hiyo, kamati inashauri serikali kuendelea kutoa elimu kwa wafanyabiashara wa madini juu ya sheria madini ili kupunguza migogoro mbalimbali kwa wafanyabiashara na wachimbaji wa madini nchini. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, ningependa kurudia tena kwa niaba ya kamati kumpongeza Mheshimiwa Rais kwanza kwa uamuzi wake wa kukutana na wachimbaji wadogo wote nchini na kusikiliza kero zao, lakini pia kwa uamuzi wake wa kizalendo wa kuanzisha masoko ya madini katika ngazi ya mikoa na wilaya. Huu ni mwendelezo wake wa kuhakikisha rasilimali za nchi zinawanufaisha Watanzania wote. Ni maoni yetu sasa shirika la STAMICO nalo watakuwa wameshaelewa nini serikali ya Mheshimiwa Rais inataka kuhusu usimamizi wa rasilimali na ukusanyaji wa mapato kama mashirika mengine ya umma yanavyofanya. Ni matumaini kwamba STAMICO nayo itanoga kama TTCL na tutaona kwamba wanatoa gawio kwa serikali.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.